Neno la Mungu, chakula cha washindi. Neno la Mungu, chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Neno la Mungu.
Kanuni ya nne inaitwa muda. Kanuni ya muda. Muda umeficha vitu vingi ndani yake. Muda umebeba siri nyingi. Na nikizungumzia muda kuna namna mbili. Namna ya kwanza kwenye kanuni ya muda ni kitu ambacho unatakiwa kufanya mapema, haraka sana. Yohana sura ya 9 mstari wa 4 na 5, Yesu alisema, imenipasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka, maana yake kazi za baba yake, ikiwa bado ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5 anasema, muda niliopo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ikiwa inaonyesha kwamba alikuwa anakimbizana na muda, anasema kwamba bado ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kila mtu kuna mchana wako, kuna wakati ambapo unaweza kufanya jambo fulani, na ukishapishana na huo muda, hilo jambo itakuwa ni ngumu kulifanya. Kwa hiyo inakupasa kuhakikisha kwamba unafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kila kitu ni kizuri kifanyika kwa wakati wake. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika leo, ukikipeleka kesho, maana yake unavuruga ratiba ya kesho, na huenda kesho kisifanyike, ikaendelea kuwa kesho, kesho, kesho. Kwa hiyo utajikuta kwamba mpaka muda unapita. Kuna vitu unatakiwa kufanya ukiwa kijana, ukishakuwa mzee hautaweza tena kufanya. Kuna vitu unatakiwa kufanya ukiwa single, siku ukishaolewa au kaoa itakuwa ni ngumu kuvifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatembea vizuri kwenye kanuni ya muda. Yesu alijua mapema akasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi nuru ya ulimwengu. Na kweli Yesu alileta nuru, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alifanya kazi zote ambazo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajua hiki kitu cha kwanza kwamba muda una namna mbili. Nimesema namna hii ya kwanza ni kitu ambacho cha sasa cha kufanya wakati huu, sio cha kesho, sio cha siku nyingine. Lakini namna ya pili kwenye kanuni ya muda ni vitu ambavyo vinatakiwa kupewa muda kufanyika. Isaya sura ya 60 mstari wa 22b, neno la Mungu nasema, mimi Bwana nitayahimiza kwa wakati wake. Kumbe kuna vitu ambavyo sio vya sasa, vina muda. Kuna vitu lazima uvipe muda ili vitokee. Hauwezi ukasema kuku ametaga leo alafu jioni ametotoa, ni ngumu. Lazima apewe muda wa kuatamia. Kuna vitu nao unatakiwa kuviatamia mpaka vitokee. Kwa hiyo ni vitu unatakiwa kuvipa muda. Kanuni ya muda. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 13 imeeleza kwamba kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wa kuvuna, kuna kuzaliwa, kuna kufa, kuna kucheka, kuna kulia, kuna kurarua, kuna kushona. Kwa hiyo kila kitu kinapendeza kikifanyika kwa wakati, kwa muda sahihi. Kwa hakikisha kanuni ya muda unaitendea kazi kama ipasavyo. Kitu cha sasa usikisubirishe. Usianze kujishauri shauri kwamba ngoja tu nisubiri, siku nikiolewa nitafanya hivi, siku nikioa nitafanya hivi, wakati kitu kipo ndani ya uwezo wako kufanya leo. Hakikisha unakifanya wakati huu. Usicheze na muda, usipoteze na muda. Kuna watu wengi wanaishi maisha ya majuto kwa sababu hawakutumia vizuri muda. Tujifunze kwa Yesu. Alisema muda nilipo ulimwenguni imenipasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka. Alijua kwamba muda ambao uko ulimwenguni anapaswa kufanya nini na nini. Kwa hiyo ili kutembea katika muda ni lazima uwe mtu ambaye una ratiba. Uwe ni mtu ambaye una utaratibu. Usipokuwa na utaratibu inakuwa ni ngumu kutembea kwenye muda. Hakikisha ni mtu wa ratiba, ni mtu wa utaratibu. Usipoteze muda. Tunza vizuri muda ili kuepuka majuto. Ningejua huja baada ya tendo. Kwa hakikisha kwamba unatembea kwenye wakati. Kuna wakati sahihi wa Mungu. Luka sura 19 inaelezea watu ambao Yesu alilia alipofika kwenye ule mji. Kwa sababu gani? Alisema laiti kama wangejua majira ya kujiliwa kwao, lakini sasa yamefichwa machoni pao. Yesu alilia, aliumia, alisikitika, akasema mbona hawajui muda? Mbona hawajui majira na nyakati? Hawa wanatembea nje ya majira na nyakati. Kwa hiyo kumbe Mungu anaheshimu kanuni ya muda. Mungu pia anafanya kazi kwa muda na wakati sahihi ambao anaamua kufanya jambo. Hakikisha mtu wa Mungu unatunza muda, heshimu muda, usipoteze muda, usichezee muda. Kitu cha kufanya leo fanya, usiwe na tabia ya kugairisha. Tunza wakati, ni kanuni ya ufalme wa Mungu ili uweze kufanikiwa. Lazima uwe ni mtu ambaye unaheshimu muda, unatunza muda. Nimesema kuna namna mbili. Cha kwanza ni kitu unachotakiwa kufanya sasa, Lakini pia kitu cha pili ni kitu ambacho unatakiwa kufanya baadaye. Hakikisha kwamba unaelewa kwamba je, jambo hili ni la sasa au hili jambo ni la baadaye. Mungu akusaidie uwe mwaminifu kwenye wakati, usimwangushe Mungu, usimdisappoint Mungu.